Mumbi has just posted on her X account that she is safe, but where can you just go and see the photos she has posted? Kwa sababu mi sijui tulichagua kina nani hawa. I honestly don't know. They said, guy, oh my God. Where? We thank God she's safe. We thank God.
Majamaa ni noma, sisi ati nini?
Criticizing the KK regime is a warrant that you will be intimidated. They'll drive fear to you, and on top of that, they will hurt you. I am a fan of Dr. Mumbi Seraki, and she does great work. It saddens my heart that they got to her and they hurt her. She's bruised, she's burnt, she has a cut on her head. Only for speaking out whatever the fuck is going on in this government has become so practical. That picture, this picture, is answering half of the questions that I had. It's very sad.
So guys, more.
So she has gone and tweeted that she's safe. However, she is battered, bruised and burnt. Walimfanya mbaya. And she said that they almost got her. However, she managed to escape. But then, hayuko poa, hayuko poa. If you look at those pictures, you can find them pale on X. She's not okay. However, she says what was supposed to be a casual sherehe ended up in her being in that state. Damn.
My people,
Did you guys see what happened to Dr. Mumbi? Dr. Mumbi Seraki, the lady who posts conspiracy theories and other flaws and stuff going on in the government and in the country as a whole here in Kenya. She posts on TikTok, guys, go check her out. She disappeared a couple of days ago for like 48 hours, and Kenyans raised concern on socials looking for her. And when she made an appearance again, she came back with her head shaved, stitches here across her head, injuries. Apparently, allegedly, she got abducted, guys, and was threatened and beaten up by, we're not going to say who, but I think we know who. Anyways, guys, this just goes to show that as much as you think you are safe behind your phone or in the comfort of your home, what you say on social media, depending on who you are targeting, you can become a target yourself, guys. So please be very careful. I hope Dr. Mumbi recovers well, guys. And just raise concern, guys, for the thought of freedom of speech, which doesn't actually exist here on TikTok, guys. Be careful with what you say. Anyways, please follow, please like, guys, drop a comment and share this video because this is important information. Have a lovely day. Until next time.
So some good and bad news regarding Dr. Mumbi Seraki.
Kuna ule madam fulani anagapa TikTok, anajulikana kama Dr. Mumbi. Ule usemanga sijui this is sijui for entertainment purposes only, kitu tuka kama hiyo. So juzi juzi Umpanasu manzi alienda missing hivyo, alipotea. So Mpanasu yeye anadai ati kuna arifu yake fulani alimdungia teja kama ni aje wa meet. Kutoka hapo yeye anasema ati ni kama ule arifu yake alimwekea nini, alimwekea kamcheti kwa nini, kwa drink. Na hivyo ndio alizima. Yeye anasema tu anakumbuka tu alipata ajali, hiyo ajali alipata dinga manzi ilibana. So mimi nawaambia hivi, wale just mama mnapiga shughuli sijui ni ya activist, sijui ni kwa activist ama ni whatever, na kung'ang'ana na serikali. Manze mkue rada. Mkue rada. Yaani kama unapiga mboka, invest kabisa kwa security yako. Na usije trust mujaste. Kwa kwanza mambo ya Safaricom chorea, Airtel chorea.
Dr. Mumbi Seraki is back. Alikuwa abducted on Friday. And that's why marafiki zake walikuwa wanamtafuta na simu haingii.
Hiyo gari ilimuabduct ilipata accident and this is how she looks. Ametext huko kwa page yake X akasema she's back, she's okay, but this is how she looks. This lady talks of spirituality things. Una abduct mpaka watu wanamuomba Mungu wa kweli tafadhali, hata kama ni critics. To be sincere. Anyway, she's back. Nilikuwa nimepost ameenda missing. The message was alikuwa abducted na hawa watu wenu, but she's back. Ni ile tu ako na maumivu, ako na changamoto. Si mnaona vile ameshonwa, the scars of the accident, ni kama hiyo gari ilishika moto. Anyway, this is Kenya. Aluta.
Sasa huyu Bazenga, unajua vitu zimekuwa zina happen, lakini amemedia bongi, lakini sasa leo amesema enough is enough. Kitu ya kwanza anasema imekuwa tu barely a week after amechujwa kwa hiyo mboka, na anapatia ule Atandi mwenye alipatiwa hiyo mboka flowers, na kwanza anamwambia that hii position ni position nyingine genje. Lakini hata akimpatianga flowers, usikie alikuwa anasema aje that kitu ya kwanza yeye amekuwa akisoma kuhusu stori zake kwa magazeti, that yeye hata hajawahi pigiwa simu na leadership ya hiyo ya UDA. Sasa of course anamaanisha Ruto hajampigia tenje kumwambia fanya hii ama change hii ama fanya vitu kama hizi. Then usiki bado amekuwa anasema kuhusu akina Junet na akina Kimani Ichung'wah. Unajua last week akina Junet na Kimani Ichung'wah walikuja wakamwekelea ati, "Oh, wewe mzee, hii pesa unaweka mtaa yako sana, ndio maana hiyo mtaa yako ndio the best in the world." Lakini sasa usikie amekuwa anasema aje? Sasa akiulizwa sasa awajibu. Anasema that mimi, that is not my brand of politics ya kujibu evil with evil, with evil with evil with evil. Anasema aje that time is always the best answer. He, lakini sasa Ndindi Nyoro usikii mpaka alikuwa anasema ati kuna time mpaka alikuwa busy akipiga mamradi za counties zingine, ati mpaka kaunti yake amekuwa mpaka anaenda once once, ati mpaka kwenda kuona sizi yake ilikuwa ni ngori, ati kama chairman wa budget, ati ile time yenye watu wengine kwa ma constituency zao wanafanya vitu za masomo bora, like yeye mwenyewe mazee alikuanga hapo hivyo. Sasa usikii Bazenga anasema aje that okay, we Leto, big up Leto mazee. Usikii saa Leto anamuuliza ati kama bado angekuwa chairman wa budget, ati kama angetoa hii 72 billion. Mpaka Ndindi Nyoro anashangaa huyu jamaa ametoa wapi hesabu ya 72 billion ya hii ya chapo. Yeye anasema are you asking about Kiharu ama una ask about wapi? Because mimi Kiharu napatiananga chapo once per week, lakini sasa kama ni national enye iko, wacha nisi hypothesize. Watu wangu wa mtaani, acha nisiseme vile ningefanya kama mimi mwenyewe ningekuwa kwa hii kiti. Huyu Bazenga anaulizwa aje, unasema aje kuhusu mambo ya Ruto? Ati Ruto. Mambo ya Ruto, okay, amri jeshi pamoja na Rao. Usikisa Bazenga anasema that okay, for today I don't want to talk politics because najua nikiongea politics all media stations hiyo ndio ile kitu yenye zitachukua mazee, na hiyo sana itazoza kuliko ile mambo nilikuwa nimekuja hapa hivi kubonga ya budget. Ndindi Nyoro anaulizwa sasa, qualifications zako zenye unaweza sema ulifanya ukiwa kwa hii kiti ni gani? The most important one yenye amesema ndio ilimbamba, amesema ni story ya GSS, ile kuwekea inaitwa ngaje permanent pensionable terms, ile yenye yani hata wakitoka like inaweza kuwa ni watu wako na pension, lakini pia akasema mse kama Atandi ni mse mwenye ako na mboka because zile vitu zenye atafaa kushughulikia ni vitu kama public debt, stalled projects, na bado kuna universal health coverage stuff like to make sure like say ni wasi wenye wako hapa hivi mbugi. Na bado usikisa amethank watu wake wa Kiharu sana, akasema leo mimi sitaongea mambo ya politics, lakini siku ingine ikifika ndakuja kuongea mambo ya politics peke yake mazee. Uanga very bad. Ati yani Ndindi alikuwa amefika mahali penye ati juu ya mboka ati mpaka.